Halo.
Yeah, Bwana Wycliffe.
Ni mimi.
Oh, uko na simu mbili eh?
Niko na namba 2.
Sasa Bwana Mayaka,
Yes.
mke wako alienda 3 months ago eh? Yuko wapi sasa hivi?
Saa hizi mimi nafikiria ako kwao, lakini nikipiga simu huwa ashiki.
Oh, ashiki simu. Na mlikosania nini ndugu yangu?
Mimi mwenyewe bwana coach, mimi huwa nafanya kazi ya bodaboda, na hii kazi ya bodaboda saa zingine huwa inachosha sana. Sasa baada ya kazi huwa naona niende niburudikeko kidogo tu kwa mapima kachang'aa hivi.
Ehe.
Sasa nikirudi bibi yangu nakutana na mdomo kwa keti. Sasa nikijaribu kumtuliza nimwambie sasa nini mbaya, si mimi ndio huyu nimerudi, na yeye anakasirika ati nimechelewa nje.
Okay, hiyo tu nilileta shida.
Hiyo tu ndio inaletanga shida. Alafu wakati wa mwisho vile tulikosana nilimchapako, sasa ndio akaamua kuenda.
Ah, ulimchapa pia.
Yeah.
Akaamua kwenda. Na unasema amekuachia watoto.
Ameniwachia watoto wanne.
Wa umri gani na gani na gani?
Niko na wa miaka 3, 5, 7, alafu na 9 hapo.
Na miaka 9. Okay, na umekaa kwa ndoa kwa muda gani?
11 years.
11 years. Okay. Na unasema shida ilianza tu wakati ulianza hii biashara ya bodaboda. Unasema ina mambo mengi, jioni unaenda kujiburudisha kwa chang'aa.
Alafu narudi late kidogo.
Unarudi late. Na uoni kwamba unafanya makosa hapo ndugu yangu?
Yenyewe ni makosa. Lakini sasa ningefanyaje? Unajua huwa naburudika na wenzangu wenye tunafanya nao kazi.
Lakini hata kama ni kuburudika ndugu yangu, unajua unafaa kuwa nyumbani mapema ushughulikie watoto na mambo kama hayo.
Ndio sababu na nikasema mnisaidie, nimuombe msamaha nirekebishe hapo.
Na unajua hata chang'aa pia imepigwa marufuku ndugu yangu, eh? Na hii chang'aa umaliza watu. Na unaona vile bado uko na watoto wadogo.
Ni wadogo.
Sasa chang'aa ukiendelea kunywa hivyo alafu kuwe kipofu itakuwa namna gani?
Watoto wangu watateseka.
Watateseka ndugu yangu. Lakini kwa vile umeleta patanisho, wacha tumpigie mke wako simu na tuone kama ataweza kurudi nyumbani eh?
Asante sana.
Shikilia hapo usikate simu tafadhali.
Haya.
Haya, wacha tumpigie
Bi Annette.
Bi Annette. Tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana msikilizaji. Hilo ndo lengo la patanisho. Patanisho ni kuleta waliokosana pamoja wasikizane na kisha kurudiana. Naona simu ya Annette imeingia. Na ngoja ishikwe. Ama kushikwa pia kuna neno la Kiswahili.
Apokee simu, kupokea.
Oh, apokee. Oh. Hey, yawa.
Nishika ni polisi unishika.
Halo.
Yes.
Annette, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Unajua nani anakupigia simu?
Sijui tafadhali.
Mimi naitwa Gidi
Gidi.
wa Radio Jambo.
Okay.
Umewahi kusikiza Radio Jambo?
Huwa nasikiza.
Oh, unasikiza. Kwa hivyo unajua patanisho. Unajua patanisho eh?
Najua.
Sasa Annette mzee ametutumia SMS akituambia mlikosana 3 months ago. Na anasema alikuwa anakunywa sana. Unacheka. Anasema alikuwa anakunywa chang'aa sana, anakuja kama amechelewa. Na sasa anasema ana regret sana na ameomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha. Kwa hivyo ni kweli huyu jamaa alikuwa mtu wa chamu sana.
Huyo jamaa bana.
Pombe.
Pombe nayo. Kiboko nayo.
Nasikia alikuchapa hiyo siku ya kabla uondoke.
Huyo hata si hiyo peke yake Gidi. Hata imagine Gidi Umeoleka, si ndio? Then ukipata ujauzito bwana anakuchapa ati kwa nini?
Ati kwa nini?
Umepata ati watoto wametosha.
Ati anakuchapa kwa sababu umepata mimba.
Imagine. Just imagine, yani ako ready kuwa father
Na ni mtoto wake, si ati umepata nje.
wake.
Na anakuchapa. Alafu na ingine tena.
Pombe ndio hiyo. Arudi analala nje. Pombe ikishika hata ajijui. Akirudi kwa nyumba kelele, hodi inapigwa na teke kwa mlango. Kelele na
Anapiga hodi na teke.
yeah. Kelele na watoto sasa, hata kama hamjakula kuna kukula. Mashida shida tu hivyo. Sasa leo kumbuka
Hayo yote alikuwa amekuchosha.
kabisa.
Ndio ukaamua kutoka pale nyumbani.
Yeah, nikaamua nikaenda kupumzika.
Etamuka mkanani.
Okay, Bwana Mayaka. We, Bwana Wycliffe.
Halo, halo.
Kwani unaongea na nani hapo kando ndugu yangu na tuko patanisho?
Alikuwa anaambia watoto wasonge mbali.
Okay, umesikia vile mkako amejieleza?
Nimesikia.
Hebu muombe msamaha tusikie.
Annette.
Yes.
Tafadhali vaye ko.
Yeah.
Mimi nilikukosea kusema kweli. Na nilikuwa naomba urudi nyumbani tulee watoto wetu. Hii maneno ya kunywa pombe, kukuchapa nini na nini nimewacha.
Umeacha pombe lini?
Vile ulienda tu, sababu saa hizi vile watoto wananisumbua, nikaona sasa ni ukienda kukunywa hauna vile utapikia watoto. Sasa ndio ninaomba tu urudi, mambo ya pombe nimewachana naye.
Hiyo nayo pombe. Pombe wanaacha siku moja. Pombe wanaacha siku moja.
Hapana, hata ukikuja ukiuliza mama yangu atakwambia huyu nimepatilika.
Gai.
Yeah.
Hiyo nayo sitakuwa ngumu.
Tafadhali haengane tini, tafadhali.
Hiyo itakuwa ngumu bana.
Tafadhali no chama, ninakuomba.
Kurudi nitarudi, lakini si saa hii bana, yale nimepitia yamenichosha.
Arudi fumbo kwa miezi mitatu, wewe rudi tu, roho yako zimetulia.
Bado haijatulia. Nani amekudanganya imetulia?
Tafadhali, wewe ni mke wangu na mimi nategemea wewe. Sasa watoto wanateseka tu sababu ya wewe.
Na mke siku hizi bado anapigwa. Kama mimi ni mke wako, mke anapigwa siku hizi? Ama mambo ya kupiga mke aliisha kitambo.
Nimewacha, nimewacha, hata nimepiga magoti penye niko hapa, nimewacha.
Wewe unasema tu umeacha kawaida yako, nikirudi unaendelea.
Nimewacha, nimewacha.
Sasa nitajuaje umeacha? Si unadanganya.
Akirudi utajionea tu mwenyewe nimewacha.
Yes. Hiyo nayo ni uongo.
Okay, Bwana Wycliffe Mayaka.
Yes, yes.
Unasema tumeacha pombe.
Haki nimewacha, nimeona vile watoto wanateseka mpaka nimehurumia hawa watu, nimewacha.
Si useme umepunguza ndugu yangu, kwa sababu kuacha pombe siku moja hiyo unatudanganya ndugu yangu.
Lakini nimejaribu kweli kiti, tafadhali nimewacha.
Si labda umeacha tu kwa sababu mkako hayuko, akirudi utaendelea kukunywa pombe vile ulikuwa unakunywa.
Hapana.
Na tabia yako ya kupiga mke pia hiyo ni tabia mbaya sana ndugu yangu.
Unajua tulikuwa tumeelewana watoto watatu na yeye sasa akapata mimba ya nne, ndio sababu nikamchapa.
Kwani hiyo mimba alipata na osmosis? Si ni wewe ulimpachika mimba?
Sasa mimi nikirudi kama nimelewa nataka haki yangu, nafikiria ameenda kwa hospitali kuchukua madawa na kumbe haendi.
Sasa hii inakuwa okay, kwa hivyo mlikuwa mmekubaliana kwamba aende atumie madawa ama ilikuwa namna gani?
Mimi huwa nilimwambia vile tulitaka watoto watatu, sasa uende family kabisa. Na yeye sasa kumbe haendange. Na nikirudi nimelewa, unajua kawaida mlevi, nataka haki yangu. Nafikiria ameenda na kumbe hakuenda.
Sasa ndio hiyo mimba.
Kwa nini hukumpeleka ndugu yangu? Kwa nini hukumpeleka? Sinafikiri kwamba mambo ya family planning siku hizi watu wanaenda wawili, mke na bwana.
Sasa mimi niliona mwenyewe aende tu, sababu sasa mimi hii kazi yenye nafanya sinanga nafasi sana.
Hapana, mambo ya kifamilia huwezi sema ati kazi imekuwa nyingi ndugu yangu. Una spare sometime unaenda nyinyi wawili, bibi na bwana, ili mpate ushauri kwa pamoja. Daktari anawaambia hivi ndio mnafaa kufanya, hii ndio dawa mnafaa kutumia.
Sawa Gidi, sawa nasikia.
Sasa wewe umepachika mke wako mimba alafu unamlaumu tena unampiga tu kwa sababu amepata mimba. Na ni wewe mwenyewe umempatia mimba.
Hapana, toto ni kweli.
Ingekuwa amepata hiyo mimba mali pengine labda ungemlaumu, ama labda angepata kupitia Roho Mtakatifu ungemlaumu, lakini ni wewe mwenyewe umempatia mimba.
Sikujua kama nampatia.
Lazima wewe pia ujiangazie ndugu yangu Bwana Mayaka, eh?
Ya.
Okay, Annette.
Yes.
Sasa unaonaje? Mimi nafikiri kwamba mrudiane, lakini huyu jamaa ajirekebishe.
Sasa nitahakikishaje amejirekebisha? Huyo si mtu wa kurekebisha jamani.
Lakini sasa si mnaona uko na watoto pale ambao bado ni wachanga, wanahitaji nyinyi wote wawili, Bi Annette. Lakini sisemi ati sasa ukubali tu ya makosa yake, lakini uobserve vile anaweza jirekebisha ama msaidiane aweze kujirekebisha.
Sawa, sasa hata tumeishi na yeye hajui kwetu, sasa unaona vitu kama hizo.
Hajakuja kwenyu?
Hajakuja.
Wycliffe Mayaka.
Yes.
Hujaenda kwa kina Annette?
Nilikuwa bado.
Wololo, wololo. Miaka 11.
Jamani, hiyo yote.
Miaka 11 hujaenda kwa mke wako?
Ndio nilikuwa najipanga Gidi kweli.
Ndugu yangu sasa unafanya makosa.
Atajipanga hadi lini?
Utajipanga hadi lini? Unauliza swali hapo.
Mambo ya miwa ya miazi siku hizi imeharibika, lakini nilikuwa natarajia nikate miwa ndio niende kwao.
Unangojea mambo ya miwa. Miwa unakata lini?
Sasa unajua hata hii itakatwa mwezi wa 8 tu wenye nakuja hii.
Okay, fanya hivi ndugu yangu Bwana Wycliffe, eh?
Yeah.
Kuwa serious. Mke wako sidhani kama ana shida na wewe sana. Shida ni wewe kumpiga, kutowajibika pale nyumbani, na hiyo mambo yako ya ulevi kidogo, na hayo mengine ya kuenda kwao. Ni muhimu sana uweze uende kwa kina Maya, kwa kina Annette, ujue watu wa kwao, wasalimie na ujulikane kule.
Yeah. Nitafanya hivyo tafadhali.
Usiseme tu utafanya ndio arudi. Tafadhali kuwa serious Bwana Mayaka.
Niko serious.
Uko serious?
Niko serious.
Okay, Annette.
Yeah.
Sasa unaona namna gani? Mimi nafikiri kwamba urudi, alafu mkae chini muweze kupanga vile anabadilika. Na pia
Lakini unaona nini? Yeye anakuanga tu na sarakasi hivyo, tena kuomba msamaha ananyenyekea, hata anaweza lia. Lakini habadiliki.
Kubadilika imekuwa shida. Sasa wewe ulikuwa unapendekeza namna gani Bi Annette? Unapendekezaje tukimalizia?
Anipe muda.
Akupatie muda, eh? Wa muda kama gani hivi?
Muda kama mwezi mmoja.
Mwezi mmoja, eh? Kwa hivyo angojee mpaka mwisho wa Agosti tuseme.
Ndio, si hata amesema miwa zinakatwa hii Agosti.
By the way, miwa pia inakatwa Agosti. Kwa hivyo kurudi kwako iko inside na miwa kukatwa.
Sasa ikatwe. Akuja ajue kwetu, hata kama ni mahari apeane. Tuelewane wazazi, sawa.
Okay, Wycliffe Mayaka.
Yes.
Umesikia vile mkako amesema?
Nimesikia, lakini sasa ni sawa tu, nitasubiri.
Vumilia tu miwa ikatwe. Upate mapato kidogo. Ufunge safari uende kwao. Mkae chini mzungumze kisha mrudiane.
Lakini sasa kuenda kwao atarudi kwanza ndio tupange tuende.
Hiyo sasa mtazungumza baadaye ndugu yangu.
Haya.
Kwa sababu yeye ametupatia msimamo wake.
Na ni muhimu wakati mwingine pia uheshimu msimamo wa mke, ni sawa?
Sawa sawa.
Lakini cha muhimu ni kwamba atarudi.
Asante.
Okay. Hebu mwambie maneno ya mwisho matamu tukimaliza patanisho tafadhali.
Mimi nataka kuambia hivi Annette.
Mwambie Annette tafadhali, mtaje. Ongea na yeye tafadhali Bwana Wycliffe.
Yeah. Annette.
Yes.
Haki tafadhali nakuomba kusayanga. Mimi nitabadilisha mwenendo yangu kabisa, urudi. Mimi ndio napenda wewe sasa wenyene. Kwa sababu mimi sina mambo ya kuoa bibi mwingine nianze mambo ya karama hapa na pale. Ni wewe tu peke yake. Tafadhali rudi. Umesikia?
Sawa, hayo ndio maneno matamu uko nayo.
Ni hiyo ndio. Wewe nakupenda.
Wewe Bwana Wycliffe. Hebu ambia mke wako maneno matamu tafadhali.
Yes. Nampenda tu yeye peke yake.
Mwambie tu handi nakupe, yani maneno matamu tafadhali. Hadi asikie vizuri.
Annette nakupenda. Nakupenda Annette.
Kwani Wycliffe hujaiambia mke wako unampenda jamani? Inaonekana hujaimwambia maneno matamu mpaka nashtuka.
Na hata natamani kumuona.
Unatamani. Annette.
Yes.
Hebu ambie mzee wako maneno matamu tukimaliza tafadhali.
Sawa, matamu kwa saa hii niko nayo kweli.
Mwambie tu Wycliffe, baba watoto wangu, nini nini, tafadhali.
Hi dear.
Yes, madam. Hi.
Nakupenda.
Yes.
Na utabaki kuwa baba ya watoto wangu.
Yes.
Mradi tu ubadilishe tabia.
Ay, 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 nitabadilisha. Ay, ay, ay. Sawa.
Okay. Bwana Wycliffe.
Yes, yes.
Mbona umeshtuka hivyo?
Ay, nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Umefurahi sana kwamba mke wako anakupenda bado.
Yeah.
Lakini angependa ubadilike ndugu yangu, eh?
Nitabadilika. Tafadhali nitabadilika.
Usipoteze mke mzuri kama huyu. Umesikia hata vile anazungumza?
Ai, kwanza hata kwa sauti.
Tafadhali jirekebishe, usipoteze mke mzuri ambaye bana anakupenda hivi, sawa?
Asante sana.
Nawatakia kila laheri, muweze kurudiana kama bibi na bwana.
Ya.
Na mpendane na mlee watoto wenyu. Na muishi maisha nzuri. Ni sawa?
Ni sawa sana Gidi. Asante sana patanisho.
Kwa hivyo kuanzia leo Bwana Wycliffe, fanya bidii ufike kwa kina Annette. Alafu baadaye mrudiane. Ni sawa?
Ni sawa kabisa.
Asante sana Annette.
Yes.
Asante sana na kuombea na naombea ndoa yako. Na Mungu akubariki.
Asante.
Asanteni sana. Amina.
Amina.